Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi ndugu yenu Wilfred, nimekuja tena mbele yenu kwa ajili ya kuwaleteni neno la Mungu. Naomba sasa muweze kuwa tayari kwa ajili ya kula na kunywa. Nilikuwa pamoja nanyi katika sehemu ya kwanza ya mahubiri yetu, sasa nimeingia katika sehemu ya pili. Naomba utege sikio lako kwa sababu nakwenda kuletea ujumbe. Na kabla sijaenda kuhubiri kuleta ujumbe, ningependa kukumbushia yale mahubiri yaliyotangulia, jinsi ambavyo tumeenda mpaka pale tulipofikia. Wakati ule tuliona kwamba neno la Mungu linasema mtu yote akifanya dhambi au mambo mojawapo ambayo Bwana alizuia asifanywe, ajapokuwa hakujua, ni mwenye hatia vivyo naye atachukua uovu wake mwenyewe. Tulisoma kwenye Mambo ya Walawi sura ya 5 na mstari ule wa 17. Kwa hiyo tukaona kwamba mtu yote atakayefanya dhambi pasipo kujua au kwa kujua atakwenda kuhukumiwa. Na tukaona kwa jinsi hiyo sasa mtu yoyote inapasa aelewe, atafute Mungu kwa nguvu zake zote na kwa roho yake yote na kwa akili zake zote. Jukumu la kumtafuta Mungu si la mtu mwingine, ni la ndugu, la wewe ndugu unayenisikiliza. Kama unapenda Mungu na unapenda uepuke na jehanamu muende mbinguni, jukumu lako ni kumtafuta Mungu. Mapenzi yake ni yapi? Kwa sababu hata usipomtafuta wewe utahukumiwa. Hiyo ilikuwa ni kwa wale ambao wanajiepusha kumtafuta Mungu kwa sababu wanajua kwamba wakijua mengi watadaiwa mengi. Kwa hiyo wanajiepusha kujua ili wasidaiwe mengi na wasihukumiwe. Lakini kumbe hata usipojua wewe utakwenda kuhukumiwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipengele kile cha pili tuliona kwamba pale tunaenda kujibu kwamba tulisema kwamba kuna watu ambao watakwenda kuhukumiwa siku ya mwisho kwa kutokujua kwao, kwa sababu walimtumikia Mungu, walifanya mapenzi ya Mungu, wakahubiri neno la Mungu wakijua kwamba wako sahihi, lakini baadaye wakaenda kuhukumiwa. Au tuliwatoa kwenye Mathayo sura ya 7 na mstari wa 21 na mpaka 23. Wale walisema, Bwana Bwana, mbona tulitoa mapepo kwa jina lako, tukafanya miujiza mingi, tukafanya unabii kwa jina lako? Lakini Mungu alisema, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Au tutakwenda kuangalia ni wakina nani na walifanya kosa gani mpaka wanahukumiwa ingawa walihubiri Injili. Na tunakwenda kuangalia mmoja wa wadogo hawa, kwa sababu kwenye Mathayo 25 tukaona kuanzia mstari wa 41 na kuendelea, Yesu anasema, nendeni jehanamu ninyi mliolaaniwa, kwa sababu nilikuwa na njaa hamkunilisha, nilikuwa kifungoni hamkuja kuniona, nilikuwa uchi hamkunivika, nilikuwa na njaa hamkunipa chakula. Na wale watu watasema, wapi Bwana tulikuona ya kwamba wewe mgonjwa au una kiu au una njaa na tusikutendee, tusikusaidie? Yesu akasema, kadri mlivyomtendea mmoja wa wadogo hawa mlinitendea mimi. Sasa haya mambo matatu nakwenda kuangalia mmoja wa wadogo hawa ni nani, kwa sababu tuko sehemu ya pili, nakwenda kuangalia hawa watu ambao Yesu alisema mmoja wa wadogo hawa ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nianzie hapo. Tutaenda kusoma kitabu kile cha Marko sura ya 9 na mstari wa 42 na kuendelea. Tasoma kwa jina la Yesu. Na yoyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Narudia tena mstari wa 42, kitabu cha Marko sura ya 9. Na yoyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Kwa hiyo hapa tunaona Bwana Yesu Kristo anasema kwamba ole wake mtu yule atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa waniaminio, itampasa afungwe jiwe la kusagia shingoni mwake kisha atoswe baharini. Sasa hapa tunaona kwamba Yesu anatupa jibu wale wa Mathayo 25 mstari wa 41 na kuendelea. Pale Yesu anasema kwamba mlivyomtendea mmoja wa wadogo hawa mlitendea mimi. Yesu alikuwa na maana kwamba hao wadogo ni watu waliomwamini Yesu, wale watu waliomwamini Yesu pasipo kuongeza wala kupunguza. Bwana Yesu abariki sana. Kwa maana katika nyakati hizi tunajua kuna watu wengi wanamwamini Yesu Kristo, lakini hawamwamini kulingana na neno lake. Maandiko yanasema kwamba ukiomba lolote kwa Yesu Kristo sawa sawa na mapenzi yake utapewa. Kwa hiyo mapenzi yake ni neno lake. Unapoomba unaangalia maisha yako, je, yako sawa na neno la Mungu au hayako sawa? Kwa hiyo kama maisha yako sawa na neno la Mungu, Basi wewe umeomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Lakini kuna watu ambao wanaomba Mungu, kuna watu ambao wanasali, lakini wanasali kinyume na mapenzi ya Mungu. Wanasali kinyume na mapenzi ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapo tumejua kwamba kumbe mmoja wadogo hawa ambao Yesu anawasema ni wale Wakristo walioamini neno la Mungu lisilogoshiwa, yaani neno lisilochanganywa na uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hicho ni kipengele nilikuwa naenda kuangalia mmoja wa wadogo hawa. Sasa tunakwenda kuangalia ni dhambi ipi ambao watu watafanya pasipo kujua na wataenda jehanamu. Kwa sababu unafanya jambo pasipo kujua na unakwenda jehanamu. Na hilo jambo ambalo watu watafanya pasipo kujua na kwenda jehanamu, napenda kwanza tusome kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura 22 na mstari wa 18 pamoja na ule wa 19. Tunaangalia dhambi ambayo watu wanaifanya pasipo kujua na badala yake watahukumiwa. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura 22 pamoja na mstari wa 18 na ule wa 19. Tasoma kwa jina la Bwana. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yoyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo tunaona Biblia inasema mtu yoyote atakayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki akiongeza lolote au akiondoa lolote, naye ataongezewa mapigo yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki kama anaongeza lolote. Na atakapoondoa lolote, naye ataondolewa sehemu yake katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo hichi kitabu kinaitwa Biblia. Ili uweze kuwa Mkristo mzuri, uweze kuwa Mkristo safi, inatakiwa uamini kulingana na maneno yanavyosema, usiongeze wala usipunguze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jinsi hii kuna watu wanaongeza na kupunguza. Na huko mbele ya safari tutakwenda kuangalia mambo yaliyoongezwa ni yapi, haleluya, na mambo yaliyopunguzwa ni yapi. Kwa hiyo hawa mmoja wadogo hawa ni wale watu ambao waliamini neno la Mungu pasipo kuongeza chochote, pasipo kupunguza chochote, walilichukua hivyo hivyo. Na kuna Wakristo wengi katika nyakati hizi wanachukua neno la Mungu kwa sehemu, kuna mambo wanayapunguza, kuna mambo wanayaongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao sasa Yesu hawataki. Kwa hiyo mtu yote anayetaka kumwamini Yesu inatakiwa ajikane nafsi yake, achukue neno, achukue msalaba wake na amfuate Yesu. Na Yesu tunayemsema ni nani? Ni hili neno. Kwa sababu Yesu aliondoka katika mwili wake wa nyama na damu, yuko sasa hivi kama neno la Mungu. Kwa maana kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 14 inasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo Yesu tunayemsema mahali hapa ni neno la Mungu lisilochanganywa na uongo. Unapochukua neno la Mungu pasipo kuchanganywa na uongo na ukalitii hatua moja baada ya nyingine, wewe hapo ndio unamwamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi baada ya hayo tumeshajua kosa ambalo watu wamekuwa wakifanya au dhambi ambayo watu walikuwa wakifanya. Hiyo dhambi ni kuongeza na kupunguza yale yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo watu wanaoongeza na kupunguza watakwenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninakwenda kuongeza tena kuangalia kitu kile kile ambacho walifanya pale waliposema, Bwana Bwana, mbona tulitoa mapepo kwa jina lako? Bwana Bwana, mbona tulifanya unabii kwa jina lako? Na kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho walifanya hadi Yesu akawakataa akasema, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 7. Mathayo Mtakatifu sura ya 7 na mstari ule wa 21. Tasoma kwa jina la Bwana. Hapa tunakwenda kuangalia, Bwana Yesu abariki sana. Tasoma mstari wa 21 alafu nitaanza mstari ule wa 15 na kuendelea. Mstari wa 21 narudia tena kusoma, nasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia, dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo hawa watu walifanya mambo hapa duniani, walimtumikia Mungu, walifanya mambo mengi, walifanya miujiza, lakini wanashangaa siku ile ya mwisho Bwana Yesu anawakataa. Na walikuwa hawajui kama wako makosani, kwa sababu walikuwa wanaona kila wanalolifanya Mungu anawajibu. Na Yesu hakukataa kwamba hawakufanya kwa jina lake. Kweli walifanya miujiza kwa jina lake, walifanya unabii kwa jina lake, na mambo mengi sana walifanya kwa jina la Yesu Kristo. Lakini siku ya hukumu Bwana Yesu Kristo anawakataa, anasema ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi kamwe. Haya tunakwenda kuangalia kwa nini Yesu aliwakataa hawa watu. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa nini Yesu alikataa hawa watu? Tunakwenda kuangalia tena hapa hapa, tunaanzia mstari ule wa 15. Tasoma wa 15 na kuendelea. Mstari wa 15 sura ya 7 kitabu cha Mathayo anasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa anatuambia tutawatambua kwa matunda yao. Baada ya kusema hivyo, nitaendelea kusoma tena hapo 21, tarudia na kuendelea. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu abariki sana. Hapo bado nimerudia kusisitiza kuona kwamba hawa watu Bwana Yesu anasema tutawatambua kwa matunda yao, na tunakwenda kuangalia haya matunda gani ambayo walikuwa nayo hawa watu mpaka Yesu akawakataa, na kosa gani walifanya hawa watu mpaka siku ya mwisho Yesu anawakataa, kwa maana walifanya mambo mengi sana kwa jina la Yesu na walimtumikia Mungu kwa jina la Yesu na wakijua wako sawa sawa, lakini siku ile wanashangaa Bwana Yesu Kristo anawakataa. Na tunaendelea hapo kwenye sura mstari wa 20, kwenye mstari huyu wa 24 kuangalia kosa waliolifanya. Mstari wa 24 unasema hivi: basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake iliwekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asifanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Sasa hapa tunapata ufunuo kwamba hawa watu walimtumikia Mungu, lakini walimtumikia kinyume na neno lake. Kwa maana anasema kila mtu asikiaye maneno haya na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba hiyo isianguke. Haleluya. Lakini mtu yoyote yule atakayesikia maneno haya na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Haleluya. Sasa hapa napata kwamba kumbe kutakuwa na watu katika siku za mwisho ambao watamtumikia Mungu pasipo kuangalia neno lake. Watamtumikia Mungu kinyume na mapenzi ya neno lake. Watakuwa wanahubiri tu pasipo kufuata neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana niko kwa ajili yenu, nimekuja kuhubiri mbele zenu ili kuwaonyesheni mambo gani ambayo watu wanayafanya yaliyo kinyume na neno. Si Mkristo tu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Mathayo 24 mstari wa 24 unasema Makristo wa uongo watatokea, nao watafanya ishara na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule.
Haleluya! Inasema hivi Mathayo 24 na mstari wa 24, Makristo wa uongo na manabii wa uongo watatokea, nao watafanya ishara na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Haleluya! Kwa sababu nyakati hizi Yesu alitoa unabii kwamba nyakati hizi tunazoishi sasa tumefika, kutakuwa na makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watafanya ishara na maajabu wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Haleluya! Sasa makristo wa uongo na manabii wa uongo ni akina nani? Ili uweze kujua makristo wa uongo na manabii wa uongo, inatakiwa ujue kweli ni nini. Unatakiwa ujue kweli ni nini. Haleluya, haleluya! Inatakiwa ujue kwanza kweli ni nini. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17 na mstari wa 17, ningependa nisome hapo kwanza. Yohana 17:17, tasoma kwa jina la Yesu Kristo, kuangalia kweli ni nini. Kwa maana makristo wa uongo na manabii wa uongo watatokea, nao watafanya ishara na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Ili tuweze kuwajua Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, inatakiwa tujue kweli ni nini. Bwana Yesu abariki sana. Ndugu yangu Mkristo ambaye uko unanisikiliza, ni wakati wako sasa wa kujua ukweli ni nini. Kama uko unaabudu umjui Mkristo wa uongo na mjui Mkristo wa kweli, ujue unapata hasara. Nami nimetokea mbele yako kukuonyesha Mkristo wa ukweli na Mkristo wa uongo. Sasa tunasoma Yohana 17 na mstari 17 ili kuona kweli ni nini. Mstari wa 17 unasema hivi, kitabu cha Yohana Mtakatifu au Injili ya Yohana Mtakatifu mstari wa 17. Tasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu anasema hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tarudia tena, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu Kristo wakati ule yuko anaomba sasa, anataka kuondoka duniani, anawaombea wanafunzi wake. Katika maombi yake kwenye Yohana sura ya 17 na mstari wa 17 akafikia hapa akasema, Baba, uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndiyo kweli. Haleluya! Hapo najisikia kuongeza kitu fulani. Katika nyakati tunaishi, Wakristo wengi wanaabudu Mungu, Wakristo wengi wanasali Mungu, na katika maombi wao wanasema wengi wao wanasema, Baba unitakase kwa damu yako, unitakase kwa damu yako, unitakase kwa damu yako. Lakini kwa kusoma neno hili tutapata ufunuo ya kwamba kumbe damu ya Yesu ni neno. Haleluya! Damu ya Yesu ni neno. Hakuna damu ya kujipaka kwa imani tu hivi hivi. Unapotii neno la Mungu na kulifanya, hapo ndio unapaka damu ya Yesu. Angalia neno la Mungu, tenda kulingana na neno la Mungu, fanya kila neno linachokuambia. Ukiona uko sawa sana neno, wewe ndio umepaka damu. Kwa maana Waibrania inasema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Waibrania sura ya 9. Bwana Yesu abariki sana. Kisoma pale inasema damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu ya Abeli. Kama damu ya Yesu inanena, basi jua kwamba kama damu inanena, basi neno la Mungu ndiyo damu ya Yesu. Unapokuwa umeamini neno la Mungu, wewe ndio umepaka damu ya Yesu Kristo. Unapokuwa umeamini neno la Mungu, wewe ndio umepaka damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kuna wapaka damu kwa imani, lakini maisha yao yako kinyume na neno. Ndio hao Yesu anasema ya kwamba amesikia neno la Mungu pasipo kufanya. Fanya neno la Mungu. Ukiishi kulingana na neno la Mungu, hata usiposema paka damu, Mungu anakulinda, kwa maana wewe na neno mmekuwa kitu kimoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tuko tunahubiriana kuhusu neno la kweli. Watu watakuwa wanapinga neno la Mungu, watu watakuwa wanapinga neno la Mungu huku wakimwabudu Mungu. Hawataki neno la Mungu. Kama hivi unaona siku hizi kuna makristo wa uongo na manabii wa uongo, wanawahubiria watu kuhusu baraka, wanataka magari, watu wanataka biashara itoke, lakini ukiwaeleza neno la Mungu hawataki. Haleluya. Na Bwana Yesu Kristo alisema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Ufalme wa Mungu ni neno la Mungu. Unapotii neno la Mungu, huo ndio ufalme wa Mungu. Haleluya. Marko 16 na mstari wa 17, Bwana Yesu alisema kwamba Na ishara hizi zitafuatana na hao waniaminio, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, watashika nyoka, hata kila kitu cha kudhuru hakitawadhuru kabisa. Nilipenda nisome huo mstari. Haleluya. Nikitaka kuonyesha hapo, naonyesha kwamba watu inatakiwa waamini Yesu kwanza, waamini neno la Mungu kwanza. Wakishaamini neno la Mungu, ndio mabaraka mengine yanafuatana nao. Lakini watu wa siku hizi hawataki neno la Mungu, wenyewe wanataka baraka tu. Wanawake wanavaa nguo fupi wanaenda kanisani, wanavaa suruali za kubana wanakwenda kanisani, wanavaa nguo vikwapa vinakuwa nje wanaenda kanisani. Ukiwaambia hivyo ni vibaya, Mungu hapendi, wanakuchukia. Wanataka wasali hivyo hivyo, ila wanataka baraka za Mungu. Mungu hataki watu wa jinsi hiyo. Mungu hataki watu wa jinsi hiyo. Ndio maana ametuma watu kama sisi kwa ajili ya kusema ukweli. Usikie ndugu yangu uweze kupona. Tuseme ukweli, ukatae ukahukumiwe, lakini huo umesikia ukweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nisome hiyo Marko 16 mstari wa 17. Halafu tutailinganisha na Mathayo 24:24. Marko 16 na mstari ile wa 17. Marko 16:17 inasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu yao, juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Sababu ya kusoma mstari huu ni kutaka kuonyesha na kuthibitisha kwamba kumbe Wakristo wa kweli hawaamini miujiza wala hawatafuti miujiza. Wenyewe wanaamini neno la Mungu kwanza, kwa sababu Yesu ni neno, na Yesu anasema kwamba na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Ukimwamini Yesu Kristo, basi miujiza itakufuata, matendo makuu yatakufuata. Lakini tunamtangulia za Yesu mbele, tunatanguliza neno la Mungu mbele. Ndio maana wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri, kulikuwa mbele wanatanguliza sanduku la agano, kulikuwa na Walawi wanatangulia mbele. Lile sanduku la agano lilikuwa linawakilisha neno la Mungu, tunaweka mbele kwanza na mengine yote yanafuatia. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni Marko 16 na mstari wa 17, inaonyesha Wakristo wa kweli wenyewe wanaamini kwanza neno la Mungu na mengine yanafuata nyuma. Miujiza na baraka na uponyaji vinawafuata, kwa maana na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Haleluya! Tutasoma tena kitabu kile cha Mathayo. Nilisema Mathayo 24:24, lakini sikusoma, nataka kusoma kwa ajili ya kuthibitisha. Mathayo 24 na mstari wa 24. Tasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma hii kuonyesha kwamba Yesu hapa alipotoa unabii, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watafanya ishara na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Baada ya hayo maneno tumejua kwamba kutakuwa na makristo wa uongo na manabii wa uongo. Hao watafanya ishara na maajabu kwa ajili ya kupoteza watu. Na kwa nini wanaitwa makristo wa uongo na manabii wa uongo? Wako kinyume na neno la Mungu. Kuna mambo wanakwenda kufanya hawa watu na kuna mambo watafanya hawa watu yaliyo kinyume na neno la Mungu. Na mimi nitakwenda kuyasema. Nimesema kwamba nahubiri kama season. Haleluya. Nikihubiri mahubiri haya yanakuja mengine yanafuata. Katika sehemu inayokuja huko mbele tutakwenda kuona hayo makosa ambayo watu wamefanya, hayo mambo gani ambayo watu wanafanya pasipo kuamini neno la Mungu. Wanapoambiwa neno la Mungu hawataki, tutakwenda kuangalia hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo nadhani kwa sehemu hii ya pili nimalizie hapo, lakini nikutaka kuonyesha kwamba kuna watu watatokea katika siku hizi zinazoishi. Hawa watu watakuwa wenyewe wanataka miujiza tu, lakini neno la Mungu hawataki. Lakini kuna watu watatokea katika siku za mwisho hizi, hao watakuwa ni waaminio, hao wataamini neno la Mungu. Wenyewe wanatanguliza neno mbele, alafu mengine yanafuatia. Haleluya! Hao ndio Wakristo wa kweli, hao ndio waaminio wa kweli ambao neno la Mungu limewasema, na tutakwenda kuangalia mbele ya safari ili tuweze kuwajua ni wakina nani. Kwa hiyo usikose sehemu ya tatu inayokwenda.
Upate kujua ni makosa gani ambao watu wanaenda kuyafanya tena, ni makosa gani ambao watu wataenda kuyafanya pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaendelea kujua, nimesema kidogo kwa baadhi makosa aliyofanya, lakini utaenda kujua zaidi na zaidi na zaidi ni mambo yapi ambayo watu wamefanya kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona sehemu ya kwanza niishie hapa, sehemu ya pili niishie hapa, na naomba utege sikio, tunakwenda sehemu nyingine ya tatu, na utege sikio kwenda kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yenu Mchungaji Wilfred Isaya Mwakapila au Wilfred Isaya Mwakatage. Ni mimi nimewaleteeni neno na wapenda ndugu zangu, ndio maana nimekuja mbele yenu, kwa sababu upendo husahihisha makosa. Kama mtu unampenda mwenzako, lazima anapokosea utamwambia hapa umekosea. Ndio maana baba mzazi au mama mzazi mwanae anapokosea huwa anamchapa viboko ili aweze kujisahisha. Ile yote ni upendo. Nami nawapenda sana, ndio maana niko tayari kuhubiri ukweli. Haleluya, ili usikie uweze kujirekebisha. Basi sisahau, bila kusahau namba zangu za simu kwa ajili ya mawasiliano. Kama kuna jambo nataka tushirikiane, kuna jambo fulani unaona nimehubiri lakini unaona kama nimekosea, unapenda tushirikiane, mimi niko tayari, nitatoa namba zangu za simu. Namba yangu ya Voda ni 0757 19 74 88. Namba ya Tigo ni 06 76 19 74 88. Bwana Yesu awabariki sana na wapenda ndugu zangu wapendwa. Amen.